Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Like pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumegela hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya siku ya juzi bana bwana mkubwa Alikiba CEO wa Kings Music bana kutambulisha redio yake pamoja na television zinazojulikana kwa jina la Clown Media, kwa maana kwamba ni Clown FM pamoja na Clown TV. Kwa maana uzinduzi huo bana ulikuwa na gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii, kila mtu alikuwa akizungumza lake, wengine kusema kwamba ndugu yetu Alikiba hii Clown Media sio ya kwake, ila imekuwa kama vile kimvuli tu, na baadhi ya watu kusema kwamba Alikiba ana uwezo wa kumiliki hii media bwana, kwa sababu mbona uwezo anao, na ni mtu ambaye hapendi sana kushow off kwenye mitandao ya kijamii, amekuwa ni mtu ambaye anapenda kuweka maisha yake private. Kuna siku moja bwana mkubwa Alikiba kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, alishawahi kuwasanua walimwengu kusema kwamba yeye anaamua kuishi maisha ya kawaida sana, lakini endapo kama ataamua kuishi maisha ya kistaa, kiukweli kila mtu atatamani sana aina ya maisha yake ambayo anaishi, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ana utajiri mkubwa sana, lakini hapendi kujionesha kama bwana mkubwa Diamondplatnumz bana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hata hii media bana ambayo amenitambulisha siku ya juzi bana ni ya kwake, na wala si kama vile ambavyo watu wanazungumza kusema kwamba sio ya kwake, na ni kutokana na yeye bwana mkubwa Alikiba kuamua kutumia jina la Clown kuliko King, kwa sababu King ndo jina la brand yake ambalo linatambulika na kila mmoja hapa Tanzania na nje ya Tanzania, lakini hii Clown bana limekuwa kama vile jina jipya kwa upande wake. Lakini kwenye moja interview ambazo aliojua bwana mkubwa Alikiba juu hiki, amesema ya kwamba ameamua kutumia jina la Clown na wala sio King, kwa sababu King Media tayari ina mtu ambaye anaimiliki, tena sio Mtanzania, na ni radio kubwa sana, kwa maana kwamba ni media ambayo ina jina kubwa sana hapa Tanzania na nje ya Tanzania pia. Lakini ameamua kutumia jina la Clown kama vile jipya, lakini amesema kwamba bado ipo kwenye maana ile ile ya kwamba unapozungumzia clown ni ile kofia ya kifalme bana. Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kisiwashangaze wala kuwachanganya watu kusema kwamba kwa sababu nimetumia jina la Clown basi sio ya kwangu. No, sio kweli. Clown Media ni mmiliki sahihi, ni mimi mwenyewe na nina hati miliki zote za hii Clown Media, na kama kuna mtu anabisha basi aje na vithibitisho vyake, na mimi pia nitampatia vithibitisho vyangu vya kuonyesha kwamba hii Clown Media ni ya kwangu bana. Aliwasanua bwana mkubwa Alikiba baadhi ya waja ambao wanasema ya kwamba hii Clown Media sio ya bwana mkubwa Alikiba bali ni ya mtu ambaye anaisimamia. Alikiba amekuwa kama vile kimvuli tu. Lakini sasa baada ya kusogezea maelezo hayo ambayo labda hukuwa unafahamu mpenzi mfuatiliaji wangu Bio Media, leo hii nimeamua kusogezea kitu kikubwa sana ambacho kina trend hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya mdogo wake na Alikiba bwana mkubwa Abdukiba bana kuto participate kwenye usiku wa uzinduzi wa radio ya kaka yake Alikiba. Ni jambo ambalo limewashtua watu wengi sana. Kwa nini Abdukiba ameshindwa kwenda kwenye uzinduzi wa radio pamoja na television ya kaka yake Alikiba wakati alikuwa hapa nchini kwetu Tanzania? Ni jambo ambalo linaendelea kuwashangaza watu wengi sana na kujiuliza maswali mengi, kwa nini ndugu yetu Abdukiba ameamua kumtengenezea mazingira haya kaka yake ambayo hakwenda kuparticipate, kwa maana kwamba kama vile ameshindwa kumuunga mkono kaka yake, wakati tumeona wasanii wengi sana walienda kumuunga mkono bwana mkubwa Alikiba, akiwemo ndugu yetu Ommy Dimpoz, akiwemo ndugu yetu Bob Junior, na wasanii wengi sana walienda kumuunga mkono bwana mkubwa Alikiba. Kwa nini mdogo wake Abdukiba ameshindwa kwenda kumuunga mkono kaka yake? Ni kitu ambacho kinaendelea kuwashanganya watu wengi sana, kwa nini imekuwa hivi? Lakini jibu ni kwamba tuliona siku za hivi karibuni bana, kulikuwa na picha ambazo zinasambaa kwa mitandao ya kijamii zikimuonesha ndugu yetu Abdukiba akiwa karibu na bwana mkubwa Diamondplatnumz. Wengine wanasema kwamba kwa nini Abdukiba amekuwa ni mtu ambaye anajiweka sana karibu na bwana mkubwa Diamond na wala si kaka yake Alikiba. Ni jambo ambalo liliwachanganya watu wengi sana, kwa sababu sio mara ya kwanza. Tuliona hata kipindi fulani hivi ndugu yetu Abdukiba alienda nyumbani kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz wakiwa na fly na nini na nini, mambo ni mengi yalikuwepo. Lakini tena siku ya juzi pia tumeona kuna picha ambazo zinasambaa kwa mitandao ya kijamii ikiwa kama klabu hivi, akiwa bwana mkubwa Diamondplatnumz na ndugu yetu Abdukiba vile vile wakiwa na furaha na nini. Watu wakajiuliza kwamba kwa nini kinaendelea baina ya bwana mkubwa Diamondplatnumz na Abdukiba, au labda kuna project ambayo anaifanya baina ya hao. Lakini wengine walisema kwamba basi itakuwa ni usaliti kwa bwana mkubwa Abdukiba endapo kama atafanya collab na Diamond, kwa sababu anafahamu ya kwamba yeye Diamond na kaka yake wamekuwa na bifu la muda mrefu sana. Kwa hiyo ni ngumu sana mtu wa karibu yako endapo kama ana adui yake afu yule adui yake wewe ukawa rafiki yako, ni kitu ambacho kinaendelea kuwachanganya watu wengi. Kwa nini Abdukiba ameamua kufanya tukio la namna hii la kuwa karibu na bwana mkubwa Diamondplatnumz wakati anafahamu ya kwamba Diamond na kaka Ni watu wawili tofauti kabisa, ni watu ambao wana mabifu ya muda mrefu sana. Ni kitu ambacho kinaendelea kuwashangaza watu wengi sana kwa uamuzi ambao ameufanya bwana mkubwa Abdukiba. Huenda ikawa labda hii ndio sababu ambayo imepelekea kufanya bwana mkubwa Abdukiba ashindwe kuparticipate kwenye uzinduzi wa media ya kaka yake na kuwa karibu na bwana mkubwa Diamondplatnumz. Huenda ikawa labda yeye na kaka yake wana mabifu bana ambayo wameyatengeneza, ambao mpaka sasa hivi hatufahamu nini ambacho kinaendelea baina ya Abdukiba na kaka yake Alikiba. Lakini kubwa zaidi ni ile ambalo linawashangaza watu kusema kwamba Abdukiba amekuwa karibu sana na bwana mkubwa Diamondplatnumz hivi sasa, na watu kutofahamu nini ambacho kinapelekea kusababisha wao hawa kuwa karibu. Huenda kwa labda Diamondplatnumz bana ametumia nguvu hata za ndumba bwana kumvuta bwana mkubwa Abdukiba, kwa maana kwamba lengo na nia kumpoteza bwana mkubwa Alikiba bwana, ili asiwe anazungumziwa sana, kwa sababu Diamond bwana ni msanii ambaye ameweza sana kuteka mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kila ambacho anafanya inakuwa rahisi sana kufuatiliwa na baadhi ya watu. Kwa hiyo huenda kwa labda hata hiki ambacho anakifanya lengo na nia kumpoteza bwana mkubwa Alikiba mazima bwana, kwa sababu watu wataanza kumzungumzia kwa nini Abdukiba yupo na Diamond na kuacha kufuatilia hii Clown Media. Kwa hiyo sababu kubwa ambayo imepelekea bwana mkubwa Abdukiba, huenda labda tuna guess ni kwamba Abdukiba kuwa karibu na bwana mkubwa Diamondplatnumz. Hiyo ndio sababu ambayo imefanya au kupelekea wawili hawa bana kuendelea kuwa pamoja mpaka kushindwa bwana mkubwa Abdukiba kwenda kwenye uzinduzi wa media ya kaka yake bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana, lakini mpaka muda huu bwana mkubwa Alikiba hajazungumza chochote juu ya hiki ambacho kinaendelea kumhusu mdogo wake kushindwa kwenda kwenye uzinduzi wa media yake. Na Alikiba bwana ni mtu ambaye sio muongeaji sana, kwa hiyo huenda kawa labda ataweza kuongea hapo baadaye endapo kama tutafanya naye interview anaweza akatusanua, lakini mpaka hivi sasa hakuna chochote ambacho amekizungumza. Lakini kubwa zaidi ni kwamba nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa media kwamba cha kushangaza ni kwamba siku ya uzinduzi wa media bwana mkubwa Alikiba bwana mdogo wake Abdukiba hakuweza kushiriki kwenye uzinduzi wa kaka yake, na wengi kuzungumza mambo mengi sana kwamba nini ambacho kinapelekea kusababisha ndugu yetu huyu kushindwa kuparticipate, lakini watu wakaja kugundua kwamba ukaribu wake na Diamond huenda ikawa labda umefanya bwana mkubwa huyu kushindwa kuparticipate kwenye media ya kaka yake Alikiba bwana. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mpenzi mfuatiliaji wangu wa media, unadhani kwamba hiki ambacho amekifanya Abdukiba kuwa karibu na bwana mkubwa Diamondplatnumz na kuachana na kaka yake ambao kushindwa kwenda kwenye uzinduzi wa media yake, unahisi kwamba ni jambo zuri kweli? Na nini ambacho anafanya Diamondplatnumz kwa bwana mkubwa Abdukiba ambao kupelekea Abdukiba kushindwa kwenda kuparticipate kwenye uzinduzi wa media ya kaka yake? Na unadhani kwamba Alikiba na mdogo wake Abdukiba kweli wana mabifu kweli baina ya wawili hao ambao kupelekea au kusababisha ndugu yetu Abdukiba kushindwa kwenda kwenye media ya kaka yake kwenda kumuunga mkono? Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video juu ile ambalo linaendelea. Tunafahamu ya kwamba unapenda kutufuatilia Biomedia, lakini kitu ambacho tunaendelea kukuomba, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, bonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili iwe rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na post hapa Biomedia kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more updates.